Hello Masi.
Hello Aaron.
Hebu kama hapa kwangu saa hizi.
Nifanye?
We come, kuna kitu nataka kukuambia.
Bora isiku ya mambo yako ya kipuuzi yenye umezoea kuniambia, sawa?
Sawa, si hiyo, we kuja.
Okay, acha nikam.
Sasa huyu demu anaringa. Na siku nitampata, utajua ajui.
A few moments later.
Oh, Masi, welcome.
Haya, niambie kitu umeniitia.
Sasa Masi, yaani uliamua tu nikatae mimi, uende kwa yule mzee mzima.
Aaron, sasa wewe nikupende uko na nini? Mtu mwenyewe maisha imekupiga umeparara hivi afu sasa mimi utaniweza.
Okay, sijakataa mimi sina chochote. Lakini Masi, mimi nataka leo nikuokoe.
Niokoe na nini?
Unajua nini? Yule mzee ni mgonjwa. Na mimi najua familia yake. Hata bibi yake alikufa kwa sababu ya ukimwi. Wachana na huyo mzee. Kubali mimi kijana mwenzako mwenye unanijua vizuri.
Kwa hii dunia mimi kitu naogopa ni mimba tu. Ugonjwa hiyo kwangu si tishio. Alafu tena isitoshe niko na family planning. Mimba kupata ni ngumu sana. Mimi hapa kwa huyu mzee nafuata tu mihela, maisha yangu yanyooke. Sasa wewe bro, juu una pesa, tafuta watu rika zako, watu type zako, mtaendana, lakini mimi niachie wazee wangu. Bye.
Yaani anaogopa tu mimba si ukimwi. Lakini wasichana wamekwisha. Kwisha.